Kuzindulia tamasha letu la utalii wa Wasambaa. Huu ni mwanzo wa safari yetu ya historia ya Usambara na kuboresha maeneo ya mengi ya vivutio vingi vya utalii. Tupunguze tamaa, tuishi katika maisha yetu Mwenyezi Mungu alivyotujalia. Amani ni kitu kitamu kuliko kitu kingine. Wewe utajaza mapesa hapa ili pakili ndio mabunduki hapa utafaidi. Tuchukue mifano kwa wenzetu, na pia tuepukane na hawa watu ambao wanapitisha siasa za uchochezi chochezi bila kujielewa kuzungumza nini.
Na tunaamini changamoto tulizowasilisha kwako katika risala hii zitapatiwa ufumbuzi wa kudumu.
Lakini sisi wenyeji tutaendelea kuhakikisha kwamba taarifa sahihi za utalii zinapatikana katika kituo hiki.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba tusije tukamua ule mzee. Hebu kuna uwezekano msaidie ule mzee, kwa sababu anasema ana mwezi wa pili hajakusanya mapato. Halmashauri ndio inakusanya mapato kwa kutumia nguvu kuu. Nimeomba niongelee hilo kwa sababu kwa kweli ni uonevu uliokuwa wa hali ya juu, lakini pia mtu yule analipa mapato.
Moja ya changamoto zote ukizijumlisha, kimsingi alikuwa anaomba ushirikiano kutoka katika wizara. Kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri na Katibu Mkuu kutoka Wizara ya Maliasili na Utalii, niombe kusema kwamba ni kupitia Mheshimiwa Rais, sasa hivi ipo fedha imetengwa mahususi kwa ajili ya kuendeleza sekta ya utalii katika maeneo mbalimbali ikiwemo katika ngazi ya mikoa na wilaya.
Lengo kuu la falsafa hii ni kukuza uchumi wa Tanzania kupitia utalii na kuonyesha mataifa mengine na dunia kwa ujumla kuwa utamaduni wetu ni wa uhifadhi.
Hili mnalolifanya leo, maana yake mnamuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, maana yake mnakiunga mkono Chama cha Mapinduzi kutekeleza ilani ya CCM. Hongereni sana, Mwenyezi Mungu awabariki sana.